Hadithi ya mwanzo katika mlango huu sema an Ibn Abbas qala kadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata wa hum yuslifuna fi thimari as-sana was-sanatayn faqala man aslafa fi thamari falyuslif fi kaylin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin muttafaqun alayhi walil-Bukhari man aslafa fi shay'in. Imamu Ibn Hajar Asqalani ameanza mlango huu kwa kutoa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Ibn Abbas amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina, wa hum yuslifuna fi thimari sana was-sanataini, na hao na walikuta wanakopesha katika matunda muda wa mwaka au miaka miwili, kwa maana kwamba wanatoa pesa ili wapate matunda yale baada ya mwaka au miaka miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona vile hajakataza isipokuwa akawapa masharti. Hajakataza walivyoona tu Madina kabla kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kabla Uislamu, wanafanya biashara hii ya kupishana matunda, kwamba wanalipa wakulima kabla ya kuchukua mazao. Hajakataza isipokuwa kwa masharti matatu. Akaambia man aslafa fi thamarin, yule ambaye atatoa pesa kabla kwa sababu ya kupata matunda, falyuslif, basi atoe zile pesa kabla au atoe ile thamani ya pesa kabla, fi kailin ma'lumun, katika kipimo ambacho kinapimwa kwa pishi au kibaba ambacho kinajulikana. Kwa maana kwamba mimi tayari nachukua matunda yako, machungwa yako haya au kitu chochote ambacho katika kipimo ambacho kinajulikana, isiwe tu unatoa pesa kijulikana nini. Wa wazni ma'lumun, na vile vile kama vya kupima kama mchele, ngano, shairi ilijulikana tokea mwanzo, unatoa pesa kwa kilo ngapi za ngano au za shairi au za mpunga, sawa. Ila ajalin ma'lum, vile vile time ijulikane, kwamba matatu yanaainishwa katika mkataba mnapoandikana, kwamba nanunua mpunga kilo 1000, sawa, inajulikana vile vile time ya baada ya miezi 6 au kwa mwaka au miaka miwili. Muttafaqun alayhi, hadithi hii muttafaqun alayhi imewafikiwa na Bukhari na Muslim, kwa maana isnad ya hadithi au isnad ya maneno Mtume au chain of narrators, mlolongo unaomsikia Mtume katika Bukhari na katika Muslim uko sawa, vile vile maneno ya Bukhari na Muslim yako sawa. Tukisema muttafaqun alayhi kwamba katika kitabu cha Bukhari katika Muslim kila kitu kiko sawa, waliomsikia Mtume pamoja na maneno yako sawa. Walil Bukhari, na nasema vile vile katika Bukhari imezidishwa man aslafa fi shay'in, yule ambaye atatoa pesa kabla katika kitu. Hapa katika mwanzo sema aslafa fi thamari katika muttafaq alayhi, katika milango nyingine man aslafa fi shay'in, atatoa pesa kabla kwa sababu ya kupata kitu. Tumefahamiana kabisa. Wa an Abdurrahman bin Abra wa Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhuma qala kunna nusibu al-maghanima ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kana ya'tina anbat min anbat ash-Sham fanuslifuhum fi al-hintati wash-sha'ir waz-zabib wa fi ar-riwaya waz-zayti ila ajali musamma qila akana lahum zar'un qala ma kunna nas'aluhum an dhalik rawahu al-Bukhari. Ipokelewa Abdurrahman bin Abra bin Abza wa Abdullah bin Abi Awfa, watu wawili hawa radhiallahu anhuma, masahaba Mtume, tunamwomba Allah awaradhi nao watu wawili. Qala, watu wawili wamesema, kunna nusibu almaghanima, tulikuwa tunapata ngawira.
Ngawira ni mali ambazo zinapatikana baada vita vya jihadi, na umma huu peke yake katika mambo ambayo hasa umepewa umma huu ni vile vile kuchukua ngawira. Umma zilizopita ikiwa umetekelezea vita, ile mali zote ambazo za ngawira, kama kuna dhahabu, kuna fedha, kuna chochote, zinakusanywa pale pamoja, halafu zinachomwa moto. Umma huu umekubaliwa kuchukua zile ngawira. Na pia katika mambo hasa moja hilo najuila li ardhi masjidan wa tahura, na vile vile imejaliwa ardhi hii kwa popote ni masjid, unaweza kusujudu, unaweza kusali, na ni tahir, ni safi. Umma zilizopita huwezi kusali popote. Umma huu umepewa katika mambo rahisi, kwa popote unaweza kusali, tumerahisishiwa. Anasema tukipata mali zile, wakana yatina anbatu min anbati sham, na alikuwa akija watu wetu ambat. Ambat ni Waarabu ambao wameondoka ile katika jazira za Arabia, katika sehemu za Arabuni kule, wakenda katika nchi nyingine za Sham, na Sham ni Palestina sasa hivi, na ni Jordan na Lebanon. Zote hizi zilikuwa zinaitwa Sham. Syria, Palestina, Jordan na Lebanon, nchi nne hizi zote zamani zikiitwa Sham. Na Waarabu wa Maka wakenda kule kufanya biashara, wakenda kununua bidhaa, wakija kuziuza Maka na Madina, wakenda na ngamia wao. Kwa hiyo na vile vile wao wakija huku Madina kuuza baadhi ya bidhaa zao. Sasa wengine walikuwa wakienda kule wakifanya biashara alafu wakaishi. Baada ya kuishi wakachanganyika na makabila ya watu wa Jordan, na wengine wakachanganyika na makabila ya watu wa Palestine, na wengine wakachanganyika na watu wa Lebanon, na wengine wakachanganyika na Syria. Sasa wakawa wanaitwa Anbat, na alikuwa Anbat kwa sababu ya umahiri wao katika kulima na katika kumwagilia maji mashambani. Anasema wakana yatina anbat, watu anbat min anbat Sham, katika watu ambao anbat kutoka sehemu za Sham ambazo nchi hizo walizitaja. Fanuslifuhum fil hinta washair wazabib, na tunawapa pesa kabla kwa sababu ya kupata hinta. Hinta ni ngano, washair wazabib, na shairi na zabib. Shairi sisi huko hatuna, au zipo kwa shairi huko hatuna, ni aina fulani ya ngano ambayo sana inaota bara Arabu na ni chakula chao kikubwa sana. Waarabu sana wanakula ngano wao na tende, wanatumia ngano sana katika mikate, shafahamu, ambayo ina shair au hinta, wanafanya mikate na tende, chakula chao kikubwa. Sisi huko nini zaidi? Mpunga, sio? Ama mpunga. Na hata kwenye harusi kwa nini kwa mpunga? Huwezi kuleta mhogo kwenye, utafukuzwa kwenye au sembe katika harusi. Sisi huko zaidi ni mpunga, wao kule zaidi ni ngano hizi hinta au shair na tende, ni chakula chao kikubwa. Kwa hiyo anasema kulikuwa kule Sham ambao sehemu za Syria, Palestina, Jordan, wakiotesha sana hizi ngano ya hinta na vile vile shairi kwa nyingi vile vile wazabib. Sasa hawa walikuwa hinta ni mahodari katika sala hii, kwa tunawapa pesa kabla, ili wakati wa mavuno au watazipata watuletee na wanatuzia kwa bei rahisi, ima wanatumia wenyewe au watakuwa na wao wanauza. Na Rabu kazi yao kubwa ilikuwa ni biashara na uchungaji. Kule jangwa hamna nini bahari kwa mvua kama Sheikh hapa. Kwa hiyo wafugaji walikuwa na wingi wa wafanya biashara. Wa fi riyaya wa zaiti, na katika mafuta vile vile, ila ajalin musamma, kwa muda maalum. Unaona hapo katika ila ajalin musamma, kwa muda maalum. Qila, ikasemekana kuulizwa, akana lahum zar'un, walikuwa vile wana mazao mengine au mashamba. Qala, wamesema ma kunna nas'aluhum an dhalik, sisi tulikuwa tuulize. Kwa vile vile hadithi hii inaonyesha kwamba mtu ambaye hayupo sehemu ambayo unaishi wewe, mtu ambaye hayupo sehemu unaishi wewe, mnaweza kubaliana time ya mazao kuletee na thamani ya mazao Na kipimo cha mazao kile. Sawa? Mtu ambaye mnaishi lakini na pahala ambapo mtakubaliana mtapeana wapi. Je, mazao haya utakwenda kuchukua Sham, yanayochukua Syria, Lebanon, Palestine au Jordan, au watakuletea wao? Yote yanaandikwa kwenye mkataba. Ai, kwa tatu tutakuletea mpaka Maka au mpaka Madina. Na kwenye sehemu ambayo wewe unaishi mnakubaliana vile vile. Bwana, si kwa mazao utakuja na magari yako, utakuja kuchukua shambani kwangu Mkokotoni namba ngapi, una full address, anwani kamili. Au atakuletea wewe kwenye godown lako au store yako. Sawa? Kwa hiyo hii inasababisha kwamba si lazima ujue kwa watu ambao wako nje ya nchi kama wao wana mashamba na mashamba yao wako wapi, sio lazima, lakini muhimu lazima kile kitu ambacho nakinunua kijulikane. Tumefahamiana. Katika mlango huu Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ametoa nani mbili tu, lakini mmoja katika mlango maalum muhimu sana. Hata mabenki vile vile, japo benki za hapa bado hazijaanza, na hazijaanza kwa sababu ndo kwanza ngeni, na katika miaka ijayo itaanza inshallah. Islamic banks za hapa, wana nje wanasaidia wakulima katika kuvuna, wanasaidia wakulima katika kuvuna mazao yao, wanawapa pesa mabenki, sio watu tu. Kwa hiyo benki zinanunua zile mazao yao, halafu wanatafuta wafanyabiashara ambao wataenda kununua ngano, wataenda kununua mchele au mpunga, wanaenda kuwauzia.